Hapo huyu ni wakili wa Mahakama Kuu Tanzania. Kwa hiyo tutaomba awasalimie. Muda umeisha, zile nondo alizozipanga basi ajiandae, ikimpendeza mwenyekiti huwa aelekezwe, si ndio? Ikimpendeza basi nondo zile aziandae kesho kwenye viwanja vya Mkendo, shule ya msingi Mkendo, Musoma mjini.
Ubwabwa wananchi, ubwabwa! Ndugu wananchi, muda unatuunga, muda umetubana kweli kweli. Hata hivyo tumeomba polisi kidogo kidogo atuachie. Mimi ninachopenda kusema ni kwamba hichi ni Chaumma, tunashiriki uchaguzi mkuu. Tuliona kwamba kujitenga, kutokufanya uchaguzi haileti maana, na kila mwaka sisi tumekuwa tukishiriki uchaguzi, lakini wenzetu wengine wakasema wao washiriki. Sasa watu ambao washiriki, sisi hatuwezi kuwalazimisha, au sivyo jamani? Wewe usiutaki, sawa, wewe kaa sawa. Wewe kaa, wewe mara ushiriki, wewe kaa, sisi tunaendelea mbele. Tunataka kuwapigania nyinyi wananchi, ndio kazi yetu kubwa. Kwanza kwa habari ya chakula, wananchi lazima wapate chakula. Nyinyi wote hapa mlikuwa hamli chakula shuleni, mnakula chakula awali. Mimi bahati nzuri nimepita hospitali jana wakati nakuja huku Mwanza. Nimepita hospitali, mdogo wangu anaumwa pale. Kwenda hospitali pale nimemkuta amelazwa. Basi mke wake alikuwa amemletea chakula kidogo. Pembeni vile kuna mtu mwingine amekaa pale, yuko hoi, amelazwa pale. Anasema miguu sijui hainuki. Vipi bwana, nikamwendea pale. Vipi? Anasema mimi bwana hapa nimekaa na siku ya tano hao watu hawajanipa chakula. Na mimi sijui nitakula nini. Wewe hujala? Mimi sijala mzee, na njaa. Nilikuwa na shilingi 10,000 mfukoni nikamgawia yeye. Watu wote mle ndani ya ile room pale Muhimbili, hiyo ni Muhimbili. Sio hospitali ndogo ndogo, Muhimbili. Basi watu, ule mtu analalamika sana, hatupati chakula. Na mimi najua serikali ya CCM haitoi chakula hospitali. Serikali ya CCM haitoi chakula. Na chakula ni haki ya mwananchi. Kwani kitu gani mnapata kwa serikali ya CCM? Kuna kitu mnapata? Kodi mnalipa mlipi? Ah, jamani, mpakeni sisi tunataka kushughulikia hawa watu. Wananchi wanalipa kodi. Mtoto mdogo analipa kodi. Mtoto ndo kwanza analipiwa kodi. Kununulia maziwa si analipa kodi yule? Ukienda kununua sigara unalipa kodi. Ukinunua chochote unalipa kodi. Wakati wa mkoloni tulikuwa tunapata chakula bure nchi nzima, bure kabisa. Tunapata ubwabwa, tunapata ugali, tunapata maziwa, tunapata kila kitu bure. Hawa CCM hawa, hebu tupelekeni huko sisi tukawashughulikia hawa watu.